Hayo yanajiri wakati ambao Msalaba Mwekundu mkoani Kilimanjaro wakitoa changamoto wanazokutana nazo wakati wa utoaji wa huduma za dharura mkoani humo. Wamesema madereva wa bajaji wamekuwa kikwazo katika kutii sheria za usalama ikiwamo king'ora kinapopigwa.
Uelewa wa madereva wetu barabarani kuhusiana na zile ishara za dharura, timu za uokoaji wanapoelekea kwenda kutoa huduma mbalimbali. Watu wakiona alamu au wakisikia, wakiona taa zinawashwa, kwa madereva wengi hawako tayari. Hususan sasa hivi tuna changamoto ya madereva wa bajaji na bodaboda, wao hawa hawapishi kabisa. Sasa unakuta kwenye matukio kama haya yakitokea, unapata simu, unatakiwa ndani ya dakika 5 umeshafika kwenye eneo hilo na uweze kutoa huduma, lakini wakati mwingine tunachukua dakika 10, 15 mpaka 20 kutokana na changamoto za barabarani kwa utayari wa madereva wetu ama uelewa mdogo kwa madereva wetu kule barabarani.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, madereva bajaji mkoani humo wamesema ujio wa bajaji nyingi na barabara kuwa ndogo umefanya msongamano, hivyo kuwa kikwazo kwa huduma za dharura.
Kwanza niseme vijana wa bajaji hawana kiburi, isipokuwa nayo wamekosa elimu, na hiyo elimu kuna mamlaka husika ambayo inapaswa kuelimisha hawa vijana, lakini katika mazingira ya hawa vijana wanavyofanya kazi zao, nao ni kama mamlaka husika imejisahau kwa namna fulani, kwa sababu hakuna uwiano wa magari madogo kwenye mji huu au malori ya tani 7 au ya tani 30 mpaka 40 yanapita katikati ya mji.
Mimi mwenyewe dereva bajaji, na hilo swala unalizungumzia, mimi mwenyewe ni kero kwangu pale pindi ninapoona madereva bajaji wenzangu wanaona ambulance inapita au gari ya Msalaba Mwekundu hata wa kijani inapita, wao hawachukui hatua yoyote ya kuipisha ile gari. Mimi mwenyewe ni kero kwangu, na ninavyohisi ni kwamba ni elimu tu haijatolewa kwa madereva bajaji, maana madereva bajaji tuko watu wa aina nyingi huku. Kuna waliosomea udereva, kuna waliotoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka kwenye bodaboda, wengine wametoka mtaani ndio wameingia kwenye ajira hii. Sasa
Ni kwamba hawajapitia mafunzo ya udereva. Wangekuwa wamepitia mafunzo ya udereva, wangeelewa ni kitu gani ambacho wanatakiwa wafanye pale wanapoona gari ile ya Msalaba Mwekundu inapita.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Jairi Kanga amesema huduma za dharura nchini zipo katika hatua ya chini, hivyo serikali inaendelea kuipandisha katika viwango vya juu.
Huduma za dharura kwa Tanzania bado tunasema ziko kwenye infant stage. Infant stage ni huduma ambazo bado ziko katika ngazi ya chini. Serikali imekuwa inajitahidi kufanya huduma hizi ziweze kuwa katika adult stage, kwa maana katika utoaji wa huduma katika kiwango cha juu sana. Hivyo serikali imepanua wigo kwa ajili ya kushirikiana na wadau wengine wa ndani ya nchi na nje ya nchi.